Mimi binafsi nashukuru na wapongeza wanawake wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaadhimisha siku hii ya wanawake tukiwa wenye furaha kubwa na afya, lakini tunakumbushwa kwamba tunaongozwa na jemedari wa nchi yetu, jemedari na amiri jeshi mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uwezo na ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi wala hatuna sababu ya kuendelea kuhoji na kuuliza uwezo wa wanawake kuweza kujisimamia, kwa sababu amekuwa akiongoza kwa mfano na kuonyesha mafanikio makubwa sana. Lakini si yeye tu, pia Mheshimiwa mgeni rasmi, hata katika halmashauri yetu tuna viongozi wengi na watumishi wengi wanawake ambao wamekuwa wakionyesha uwezo mkubwa sana katika kutekeleza na kutimiza majukumu yao. Tunawapongeza sana na hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendeleza jitihada za kuhakikisha kwamba tunamulika maeneo yote ambayo kuna watumishi hususan wanawake wanaonyesha uwezo mkubwa ili waweze kutoa mchango kwa taifa kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika maeneo ambayo wapo. Kwa hiyo hongereni, na sisi tutaendelea kuboresha mazingira mazuri ya kufanya hilo. Lakini kwa wanawake wote mliopo katika eneo hili, wanawake ni moja kati ya makundi maalum yale matatu ambayo yanawezeshwa kiuchumi na serikali ya awamu ya sita kupitia idara ya maendeleo ya jamii. Basi naomba muendelee kujitokeza ili kuona namna gani idara yetu inaweza ikawahudumia na kuendelea kuwawezesha kuwakopesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni shahidi kwamba wiki iliyopita au siku kama 10 hivi umekabidhi mikopo ya milioni 222, wakiwepo baadhi ya wanufaika ni wanawake hawa ambao tumeona kazi kubwa na nzuri wanayofanya katika vikundi vyao.
Leo tunaungana na mataifa mengine kusherehekea siku ya wanawake duniani. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wanawake wa wilaya ya Bukombe kwa maandalizi yenu mazuri mliyoyafanya katika kufanikisha shughuli ya leo. Ndugu wananchi, pamoja na jitihada zote zilizofanyika za kuratibu shughuli hii, kama washiriki wa siku hii msingeitikia wito, basi juhudi zote zingepotea bure. Hivyo nachukua fursa hii kuwashukuru wote kwa kufika kwenu na niwakaribishe sana katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Leo tunaungana na mataifa mbalimbali katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Machi. Tanzania inaadhimisha siku hii ikikumbuka hatua mbalimbali tulivyopita tangu uhuru, ambapo mwanzoni mwanamke hakuwa na fursa ya kuchaguliwa au kuteuliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi na hata kuweza kupata fursa ya kumiliki rasilimali, hata kuweka dhamana mahakamani na hata kukopesheka kutoka kwenye vyombo vya fedha. Lakini sheria kandamizi zimeendelea kurejewa na kufanyiwa marekebisho na hatimaye kutoa haki za msingi kwa binadamu mwingine ili kutokinzana na haki za asili zilizopo kwenye katiba. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yamebeba kauli mbiu inayosema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza kuongeza ushawishi, kujenga uwezo wa pamoja na kuunganisha nguvu za asasi za kijamii katika kuhamasisha, kuelimisha, kuchukua hatua hasa katika usawa wa kijinsia na haki za binadamu kwa pamoja ili kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Ushiriki wa jamii, wanaume na wanawake, tunao jukumu kubwa sana la kuhakikisha kuwa na ubunifu na matumizi sahihi ya teknolojia katika hali hii ya utandawazi uliopo. Uibukaji kwa teknolojia mbalimbali ziwe na matumizi chanya ambayo yanalenga na kujenga tamaduni zetu za Kitanzania na si vinginevyo. Kila mzazi au mlezi awajibike kwa nafasi yake katika kulisimamia swala hili, ikiwa ni pamoja na kuzingatia swala la usawa wa kijinsia.
Kwa mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji na wakina mama wote kupitia division yetu ya maendeleo ya jamii, tunawapongeza kwa maandalizi mazuri ya siku hii. Nimepewa nafasi ya kuwasalimia, lakini nataka niwaambie machache. Nataka kueleza ni nini? Ni kwamba Tanzania hii ni yetu wote. Lazima tushirikiane wote bila kujali dini zetu, bila kujali vyama vyetu. Na inawezekana kabisa tukaendesha siasa za kistaarabu kwenye taifa letu, muhimu watu wapate maendeleo. Kwenye wilaya yetu ya Bukombe, Mheshimiwa Rais aliyofanya ni mengi sana. Mimi nimekuwa mbunge katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, tumefungua shule mpya Sisemi shule tu, shule mpya 8 za sekondari hazikuwahi kuwepo. Na high school tumeongeza kutoka high school 1 mpaka kufika high school 5. Sisi katika mkoa wa Geita sasa tutaongoza kwa kuwa na high school kuliko wilaya yoyote mkoa wetu wa Geita. Mama ametufanyia mambo mengi, tumejenga madarasa mengi, ningeweza kuyaeleza, muda hautoshi. Lakini na wananchi wa Bukombe wameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Watoto wameandikishwa wengi. Na katika uandikishaji kwenye wilaya yetu ya Bukombe hali yetu sio mbaya, 92%. Maanake ni kwamba madarasa yapo na watoto wapo wanakwenda kusoma. Nachotaka niwahakikishieni kwenye afya, mama amefanya mambo mengi. Hata hospitali yetu ya wilaya ile mkienda mtakuta mabadiliko makubwa. Ametupa fedha kwa ajili ya kukamilisha zahanati mbalimbali tunazojenga, lakini ametupa fedha kwa ajili ya vifaa tiba zaidi ya shilingi milioni 400 zimeletwa kwenye wilaya yetu. Nataka niwahakikishieni ndugu zangu wakina mama, nimeamini ninyi mkishika madaraka mambo yanakwenda kwa spidi. Hongereni sana. La mwisho, nataka Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kwa moyo wa dhati nimshukuru sana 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 mkuu wa division ya maendeleo ya jamii, mama yetu, tunakushukuru sana, tunakushukuru mno, umetufanyia jambo kubwa sana. Mimi wakati nakuja nilikuwa najua tutakuwa Runzewe Sekondari mle ukumbini, tutakuwa tunaimbiana nyimbo humo wachache, tutatawanyika. Lakini kitendo cha kuleta wakina mama wote hawa na kusherehekea kwa pamoja, kwa kweli wale tuliokuwa Bukombe kwa muda mrefu, tukio la leo limevunja rekodi kwa miaka mingi. Wewe mama na mkurugenzi mmetufanyia hisani kubwa sana, Mungu awabariki sana. Mimi kama mbunge mwakilishi wenu nitawaunga mkono kwa kila hatua. Hata mkurugenzi nilikuwa namwambia mkurugenzi, siku moja tulikuwa tumeenda kwenye mbio za Mwenge, mara gari yake imezimika, nikamwambia wacha tutafute na gari ya mkurugenzi, kwa kuwa unafanya kazi tutafuta na gari nyingine ufanane na wakurugenzi. Wakipaki wakurugenzi wa Tanzania na wewe la kwako lipaki ufanane nao, si ndio jamani? Si unatokea Bukombe bwana. Kwa kuwa mmefanya kazi kubwa sana, nataka niwahakikishieni chochote tunachotaka kukifanya, na kwa kuwa tuna umoja tutafanikiwa. Mungu hafanyi kazi na watu waliogawanyika gawanyika. Mungu hashughuliki na watu wa maneno maneno. Mungu anashughulika na watu wanaosema na kutenda. Yeye mwenyewe alikuwa kielelezo cha kusema jambo linatokea, akasema iweko nuru, ikawa nuru. Sema amina. Akasema maji yajitenge, kuwe na nchi kavu na bahari itwe bahari. Sema amina. Alisema yakatokea. Maendeleo hayawezi kuja kwa watu kusema kwenye vijiwe. Maendeleo yanatokea kwa watu kutenda. Watendaji wetu wa wilaya ya Bukombe, kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wakuu wa idara, ni watu wanatenda. Mimi sina cha kusema, na ndio maana siwezi kuniona hata siku moja nalalamikia mtendaji sijui kawaje. Hapana, ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Jamani, watu wa Bukombe, bahati ya namna hii haitokei wakati wote. Nenda kwenye wilaya nyingi utakuta ni maandamano, akija mgeni hela zetu zimeliwa. Wilaya ya Bukombe hiyo hadithi hatuna. Hela ikija hapa inafanya kazi. Tuliletewa hela na wilaya nyingine zinazofanana kwa kiasi, sisi zinamaliza miradi na chenji inabaki, mpaka halmashauri nyingine wanakuja kujifunza kwetu. Mungu awape nini watu hawa? Kazi yetu sisi watu wa Bukombe ni kuwaombea na kuwatia moyo. Pale wanapofanya vizuri tuwaambie hapa mnafanya vizuri, songeni mbele. Na mimi kama mbunge wenu tutaendelea kutafuta fedha zije kwa wingi. Mambo ya maendeleo ni makubwa mno. Baada ya muda si mrefu mtaona hata Uyovu itabadilika. Tutafunga mataa ya barabarani. Tunataka tuweke na vilami kidogo hapa mjini, watu wa Runzewe watembee juu ya lami. Tunataka tuchonge barabara zipitike kwenye mji wetu wa Uyovu. Shule zenyewe ndio usiseme, tumefungua shule mpya za primary kadhaa kwenye mji wetu wa Uyovu. Tunataka watu wa Bugelenga, watu wa kila mahali kwenye wilaya yetu ya Bukombe wajione kama Watanzania daraja la kwanza. Naomba nitoe wito na kuwatakia kila la heri wakina mama mnaposherehekea siku hii. Wakati mnasherehekea siku hii, mtambue taifa hili liko mikononi mwenu.
Malezi ya watoto yako mikononi mwenu, lakini muhimu zaidi maendeleo ya nchi yetu yako mikononi mwenu. Mwanamke akiamua kuleta maendeleo, maendeleo utayaona. Mwanamke akikununia, hata wewe baba nyumbani uwezo wako wa kulala vizuri labda kama ni chenjeo. Mwanaume mwenye akili kabisa uko na mama akakununia, upate usingizi, kwani uongo? Ukoyola hata lo wikaro cha wakalola nako karuba kakaleta keki ototi ntira butamayo kwangu. Wakina mama, ibebeni wilaya yetu ya Bukombe, muungeni mkono mwanamke mwenzenu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati anafanya kazi mumuombee, lakini wakati wake utakapofika, nyie wakina mama twende kifua mbele kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindo, ili tuweke rekodi kwa dunia hii kwamba wanawake wanaweza, na nyie mtakuwa mfano wa jambo hili. Nimalizie kuwatakia mema, nimalizie kwa kuombea kwa Mungu wanawake wote, na kwa kweli Mungu awabariki sana. Tuendelee kuchapa kazi na kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.